Mechi hii ni kipolo bila shaka. Msemaji Ally Kamwe nilimsikia akizungumza kwamba hajui ilikuwaje kuwaje, ni kama mliwakimbia hivi.
Mwenyewe ya Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe.
Kwa kuwashauri semaji, huwezi kuwashauri chochote.
Nadhani wako kwenye taasisi. Tutakapoonekana kuwa bora kwa hao wanaodhaniwa ni bora, basi ubora wetu hautakuwa na lepe la mashaka katika ubora ambao tunatarajia kuonesha kwa Watanzania.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa Global TV, karibu tena tuzungumze michezo. Niko sambamba na msemaji ama afisa habari na mawasiliano wa klabu ya JKT Tanzania. Tuzungumze naye kuelekea katika mchezo wa hapo kesho dhidi ya Young Africans, mchezo wa NBC soka Tanzania. Kwema,
Tunamshukuru Mungu hatujambo.
hali inaendaje?
Hali ni nzuri pamoja na mvua mvua hizi, lakini joto kali Dar es Salaam. Lakini yote kwa yote ndiyo hali halisi, basi tunamudu kuishi.
Fukuto tunalisikia.
Fukuto lipo kwa sana, lakini ndo hivyo, ndo hali halisi ya Dar es Salaam.
Ndio.
Dar es Salaam ni jiji la joto. Sasa ukisikia baridi baridi, basi ujue hayo sio mazingira ya Dar es Salaam. Watu wanaanza kushtuka kidogo kwamba imekuweje, lakini kwa sababu ni hali halisi, ndio mazingira ya Dar es Salaam, basi tunaipokea namna ilivyo.
Okay, sawa. Tuambie kwanza maandalizi mpaka sasa yakoje kuelekea katika mchezo wa hapo kesho dhidi ya Young Africans?
98% yamekamilika. Hizi 2% ni kurekebisha tu mapungufu madogo madogo, marekebisho ya hapa na pale, ili kuhakikisha kwamba muda ule wa dakika 90 kila jambo linakwenda vizuri. Lakini kwa hakika maandalizi kuelekea mchezo huo yamekamilika kwa asilimia kubwa, na sisi tunatambua kwamba ni mchezo mgumu, mchezo wa ushindani, mchezo ambao kila mmoja hapaswi kutamba na kuzungumza kwa namna ya uhakika kwamba nini kinakwenda kutokea katika ule mchezo kwa kujipiga kifua kabisa kwamba ni hivi. Sisi tunalijua hilo, tunatambua ubora wa Yanga na Watanzania wanajua ni mabingwa watetezi. Karibuni tu hapa wametoka kwenye mashindano makubwa kabisa ya soka Afrika, ligi ya mabingwa, na si haba hatua walioifikia, hatua ya makundi na mechi ya mwisho kabisa ikiamua waende au wasiende hatua ya robo fainali, na isivyo bahati hawakufanikiwa kwenda robo fainali, wakaishia hatua ya makundi.
Yeah.
Sasa timu ya namna hiyo sio ya kubezwa, ni timu ambayo iko vizuri. Nilikuwa nafuatilia naona ina wachezaji wa kigeni 12.
12.
Kwa hiyo wakiamua kwamba tunatumia tu wachezaji wa kigeni wanao uwezo huo.
Inawezekana.
Na sisi JKT Tanzania ni timu ambayo ina wachezaji wa Kitanzania watupu. Sasa angalia huo mchezo, tunakwenda JKT Tanzania ya Watanzania kucheza na timu za mataifa mbalimbali ambao wameungana pamoja kuiunda klabu ya Yanga. Sisi kwa umahiri wetu, kwa ubora wetu, kupitia michezo hii ambayo watu wengine katika fikra zao wanaweza wakaona kwamba ni ngumu kuwezekana kupata matokeo chanya, basi iwe tofauti na wanavyowaza, ili kuongeza ubora wa Watanzania katika kucheza mpira na kuaminika na mataifa mengine. Tutakapokuwa tumepata nafasi, na ndilo lengo letu, kwenda kucheza mashindano ya CAF tukiwa Watanzania watupu na tukashiriki mashindano hayo kwa ubora na kwa mafanikio, na ndiyo kiu yetu hiyo, kwamba tutakapopata nafasi ya kwenda kucheza mashindano ya CAF tutakwenda huko na tutacheza kwa mafanikio. Ubora wetu, uwezo wetu na mafanikio hayo katika ligi aidha ya mabingwa au shirikisho, Itatoa ushawishi kwa mataifa mengine kuja Tanzania kuchukua wachezaji kwenda kucheza katika mataifa yao, tofauti na sasa ambapo sisi tunatamani kuwa na wachezaji kutoka katika mataifa mengine na tukajivuna katika hilo kwamba timu yetu ni bora kwa sababu ina wachezaji kutoka katika mataifa mengine. Kwa hiyo mechi ya kesho, pamoja na ugumu uliopo, ushindani uliopo, JKT Tanzania tunahitaji kuonesha ubora wa Watanzania katika kucheza mpira Tukiwa ugenini, tukipambana na wachezaji wengi kutoka katika mataifa mbalimbali.
Mkiwa ugenini.
Tutakapoonekana kuwa bora kwa hao wanaodhaniwa ni bora, basi ubora wetu hautakuwa na lepe la mashaka katika ubora ambao tunatarajia kuonesha kwa Watanzania. Kwa hiyo tunalenga ndani ya dakika 90, dakika 90 za mchezo wa kesho zitakapokuwa zimekamilika, kichapo cha kizalendo kiwe kimeonekana.
Hakiepukiki.
Ni hakika ndilo lengo letu kwamba kisiepukike na yeyote ajaye, na ili tufike kwenye malengo yetu niliyoyazungumza, kiu yetu ya kucheza mashindano ya CAF, lazima tushinde mechi. Sasa tunashinda mechi gani zinazokuwa mbele yetu? Sasa ukisema tu kwamba kuna mechi kadhaa nitashinda, kuna mechi kadhaa sina uwezo wa kushinda, bado haujaingia kwenye ushindani. Mimi nirejee kusema kwamba mechi ni ngumu, mechi ni ya ushindani, hakuna mwenye hakika 100%, lakini lengo letu dakika 90 zitakapokuwa zimemalizika kwenye mchezo dhidi ya Yanga, JKT Tanzania wawe wamepata alama 3.
Pengine ni ngumu ama kiasi ni rahisi kiasi gani kuzungumza kupata ushindi hasa mkiwa kwenye uwanja wa ugenini?
Sisi kama umetufuatilia mechi mbili tulizozipoteza mpaka sasa tumecheza mechi 16, tumepoteza mechi mbili tu, na zote hizo tulizopoteza tulikuwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambao ni uwanja wetu wa nyumbani, na hata hao walivyotufunga, namna walivyopata ule ushindi, mpaka leo bado wanajiuliza walishindaje, kwa sababu tuliwazidi kwa kila eneo, tuliwazidi kwa kila idara, tulionekana bora, lakini dakika 90 zikaamua kwamba sisi tumepoteza mchezo dhidi ya Simba 2-1 na dhidi ya Dodoma 1-0. Kwa hiyo ni mechi ambazo tumezipoteza tangu tuanze msimu huu na tukiwa katika uwanja wa nyumbani. Basi kwa rekodi hiyo unaona namna ambavyo tuna uwezo wa kushinda, kupata matokeo chanya ndani na nje ya uwanja wetu, na hasa huko nje ya uwanja wetu, kwa sababu hatujapoteza mchezo. Kwa hali hiyo, niwatoe mashaka, niwatoe hofu wapenzi, wadau na mashabiki wetu kuelekea huu mchezo. Kikubwa wajitokeze, waje tuungane kuwapa sapoti vijana, kuwapa hamasa na hatimaye kwa nguvu ya pamoja basi tuweze kupata kile ambacho tunatarajia kukipata, na ndilo hitaji letu, alama 3.
Ukitazama JKT unafikiri mpaka sasa kwa michezo ambayo wamecheza unaiona wapi? Na tukitazama kwa michezo ambayo wamefikisha na alama kidogo vinaenda tofauti na malengo yale ambayo unayazungumza.
Kilichopo mkononi ndicho kihesabu hicho. Tuko mbele pengine kwa michezo na tuko mbele kwa alama kuliko wenzetu hawa tulionao. Mechi tunazo, tunaendelea kucheza, ndio tumeanza tu mzunguko wa pili. Kikubwa ambacho sisi tunataka kukimaintain ni kuhakikisha tunashinda mechi zetu. Tutakapoweza kushinda mechi zetu, tuna imani malengo yetu tutayafikia, na ndio sababu unaona tunapambana. Uwezo upo, vijana wana uwezo, wana vipaji, ni mahiri, benchi la ufundi limetulia, uongozi uko sawasawa. Kwa hiyo tuna hakika kila kitu kimeenea. Kikubwa tu ni kila mmoja kutekeleza majukumu yake katika eneo lake, kuhakikisha tunachokihitaji tunakipata. Mechi tunazocheza basi tuzishinde, tupate alama 3. Nina imani kwa kufanya hivyo Malengo yetu tutayafikia.
Siri ni nini? Kadri siku zinavyozidi kwenda JKT inaimarika hasa kwa mchezaji mmoja mmoja, licha ya kuwa na wachezaji wa ndani tu.
Cha kwanza, benchi la ufundi. Benchi la ufundi linaishije na wale wachezaji? Linawapa elimu gani? Linafunzaje? Mbinu gani linaelekeza wazitumie? Na linawezesha vipi kuhakikisha kwamba hizo mbinu zinazofundishwa uwanjani wanazitekeleza? Sasa benchi tulilonalo linaloongozwa na Mtanzania kijana mahili sana mwenye weledi na uwezo wa kufundisha mpira Ahmed Ally, limekuwa benchi bora la kuwawezesha vijana kuendelea kuwa katika ubora. Na kama unafuatilia, sisi pale hakuna mchezaji mwenye uhakika wa kucheza kila siku mechi zote. Hayupo. Nitolee tu mfano magolikipa wetu. Fuatilia tu hapo magolikipa wetu. Yupo Ramadhani Chalamanda, yupo Gonzo. Kuna wakati amedaka sana Chalamanda, baadaye akawekwa pembeni akadaka Gonzo. Sasa hivi naona walimu tena wanamtumia nani? Chalamanda. Hii ni kuonesha kwamba wanaangalia performance ya mchezaji anapokuwa kwenye mazoezi wakimtrain. Yule ambaye anafanya vizuri kipindi cha mazoezi ndiye huyo anayeaminika na walimu kumtumia kwenye mechi, na hali kadhalika ndivyo hivyo hivyo hata kwenye wachezaji wa ndani. Mtu anaweza akasema JKT Tanzania hatuna kikosi cha kwanza kile cha 11, kwamba mechi ikija lazima utawakuta hao hao, kila mechi ikija lazima utawakuta hao hao. Kuna mabadiliko ya hapa na pale. Ushindani ni mkubwa kwa wachezaji wa JKT Tanzania. Kwa hiyo hii ni moja ya mafanikio ndani ya kikosi kwamba kuna ushindani mkubwa, benchi la ufundi linaandaa vijana katika hali nzuri na vijana wanajituma. Lakini unaweza ukawa na benchi zuri la ufundi linawaelekeza vizuri, ukawa na wachezaji thabiti kabisa, imara, wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira, lakini usiwe na uongozi bora ambao unasimamia kila kitu kiende vizuri. Sasa sisi JKT Tanzania kwa namna ilivyotengenezwa, uongozi wake ulivyoundwa, mwenyekiti Kanali Geoffrey Mvula, CEO wetu Stanley Chahe, hawa wakiwa chini ya viongozi wa juu, walezi na washauri wakuu, nikimaanisha mkuu wa JKT Meja Jenerali Rajabu Mabele, mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Jenerali Hasani Mabena. Hawa wako karibu sana na timu, wanafuatilia kwa ukaribu sana. Linapotokea changamoto, kitokea changamoto tayari wameshaingia, wanauliza kuna nini, nini kimesababisha, tufanyeje? Kwa pamoja tunakwenda na hawa. Huduma kwa wachezaji, stahiki zao kila mmoja anazipata kwa wakati. Hakuna mchezaji analalamika kwamba sijui hivi. Mchezaji akiugua anapata matibabu sahihi ya haraka ya kuaminika. Hakuna mtu ambaye yani analia tabu sijui hivi, stahiki sipati, mshahara napata labda tarehe 100 na kitu. No, kwa muda, kwa wakati, kila kitu kinaenda on time.
Kila kitu kinaenda on time.
Sasa unadhani utashindwa kufikia mafanikio? Kwa hiyo kila kitu ndani ya JKT Tanzania kimekaa sawa sawa, kimetulia. Kwa hiyo nina hakika kilichopo kwa sasa ni kila mmoja kuhakikisha kwamba anatimiza wajibu wake katika jukumu alilokabidhiwa.
Mechi hii ni kipolo bila shaka. Msemaji Ally Kamwe nilimsikia akizungumza kwamba hajui ilikuwaje kuwaje, ni kama mliwakimbia hivi. Pengine hilo unalizungumziaje?
Sitaki kulisema hilo na wala sio mtu wa kurumbana na watu katika mitandao, kwa sababu wengine si mazoea yetu.
Wengine tuna weledi na tunajua kazi hizi tunazifanyaje. Tunatoa fact kwa jamii kutokana na kile ambacho kipo kwenye timu. Haya mambo mengine ya kurumbana rumbana kwenye mitandao, sijui hiki na kile, sisi JKT Tanzania huko tumekwisha pita. Sasa hayo aliyoyasema yeye basi myachukue yalivyo, lakini sisi tubaki kuwa katika halisi yetu ambayo tunayo na jamii inatambua.
Kama msemaji sasa binafsi Masau Bwire, kumbuka kuna mambo yanaendelea mengi kwenye mitandao ya kijamii, hasa umezungumzia malumbano. Tunasema maafisa habari wengine kulumbana kwa namna moja au nyingine. Hapa kati tumeshuhudia Haji Sunday Manara, mambo yalikuwa mengi sana. Pengine neno lako ni nini kwa hiki kinachoendelea?
Kila mmoja ana staili yake ya kuishi, kwa hiyo huwezi kuzuia hobi ya mtu. Mimi niseme tu kwamba sisi JKT Tanzania tuna staili yetu ya kuishi, tuna staili yetu ya kuzungumza. Hayo ya wengine waachie wenyewe, ya Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe.
Kuwashauri semaji, huwezi kuwashauri sasa.
Nadhani wako kwenye taasisi kubwa na hizo taasisi zina kila eneo la kufanyia kazi zinapotokea changamoto. Wao wenyewe watajua nini wafanye katika kuweka mambo yao vizuri.
Neno la mwisho, unaambia nini sasa mpinzani wa hapo kesho?
Sisi tunaomba tu mchezo mchezwe katika hali nzuri, tuwafurahishe watazamaji wetu ambao watalipa viingilio vyao kuja kutazama mpira. Basi tuoneshe mpira na kila mmoja afurahie kuona mpira ukichezwa kwa ustadi na ubora wa hali ya juu, kwa sababu lengo la mpira wa miguu ni burudani. Kweli waione burudani, na watakapotoka pale kila mmoja asifu na kufurahia kwamba hakika tumeutazama mpira.
Na upande wa waamuzi, kwa kumalizia tu, pengine mpaka sasa mwenendo wao unauonaje toka ligi imekwenda kuanza?
Sina comment katika hilo sababu wale wapo kwa ajili ya kutafsiri sheria na wamesomea kazi hiyo kuifanya. Kwa hiyo unapowaingilia wakati wewe si mtaalamu katika hilo, nadhani unakuwa unawakosea. Kwa hiyo mimi kikubwa tu kwamba twende uwanjani tukacheze mpira, kila mmoja katika eneo lake la usimamizi basi ayatimize yaliyo malengo ya kile anachotakiwa kukifanya. Yeah.
Okay, shukrani sana, mimi nikutakia kila la heri semaji.
Asante, nami nikushukuru, nikutakie siku na kazi njema.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.